Kama kawaida, wengi waniita Karanja Diblambo ukipenda KD. Mashindano ya kriketi ya kitaifa ya shule za sekondari yamepangwa kuandaliwa mjini Nakuru baina ya tarehe 17 na 22 mwezi huu. Mashindano hayo yamevutia timu 12 kutoka shule mbalimbali humu nchini.
Mkurugenzi wa shirikisho la mchezo wa kriketi humu nchini anayehusika na magatuzi, Kennedy Obuya, alitoa vikome na mipira ya kriketi ambayo itakabidhiwa timu zitakazoshinda kama zawadi. Jumla ya timu 12 zimethibitisha kushiriki katika mashindano hayo ambayo yataandaliwa katika shule ya upili ya Nakuru High na klabu cha michezo cha Rift Valley. Shirikisho la mchezo huo humu nchini pia linanuia kuandaa mashindano mbalimbali baina ya shule zilizoko mashinani katika jitihada za kufufua mchezo huo humu nchini.
We have decided to sponsor the boys with the trophies, which is going to cover the winners, the runners-up, the man of the match, the best batsman, the best bowler, and the best fielder. Ours is just to try and revive the game and to try and make the game grow further.
Wakati huo huo, mwanariadha wa mchezo wa slackline Jaan Roose wa Estonia alivunja rekodi ya bara Afrika wakati wa shindano lililoandaliwa katika sehemu ya Ndandoru Murto, kaunti ya Samburu. Roose alishiriki shindano la Cat and Mouse la slacklining. Jaan Roose alitumia dakika 58 kukamilisha umbali huo na kuvunja rekodi ya bara Afrika katika kaunti ya Samburu. Jaan Roose ni mwanariadha wa kimataifa wa shindano la slackline na anajivunia mataji kadhaa ikiwemo taji ya dunia ya mwaka 2016. Nora Mwangi, Darubini.